Swahili News na James Wetaka. Hujambo mtazamaji, karibu katika habari zetu leo jioni. Tunatumai umekuwa na siku njema. Katika habari zetu ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameamurisha Wizara ya Afya kutoa habari zote mtandaoni zinazohusiana na utoaji wa kandarasi katika wizara hiyo katika siku 30 zijazo.
I also hereby direct that the Ministry of Health within the next 30 days must come up with a transparent, open method and mechanism through which all tenders and procurement done by KEMSA are available online so that we can see who has been awarded a tender, we can see what is the value of that tender, we can see what was that tender for, we can see as they proceed, how was that tender evaluated, we can see how have people bid, we can see who was finally awarded. I think this level of transparency and through the use of technology will go a very long way towards ensuring that we have the confidence of our people that those who are placed in institutions are able to manage the resources of the Kenyan taxpayer plus our development partners.
Mbunge wa Malindi Aisha Jumwa ameapa kwamba kamwe hatatingika katika msimamo wake wa kisiasa licha ya mashtaka yanayomwandama kuhusiana na tuhuma za matumizi mabaya ya pesa ya CDF katika eneo analowakilisha bungeni la Malindi.
Some political mileage. Kwa hivyo mimi kitu ambacho nataka nisisitize ni kwamba kama vile president alivyosema kwamba we need to fight corruption fairly, not selectively. Mimi I remain the same. Hata wakijaribu kunisukuma I will not bow. Nataka niwaambie ya kwamba yale yote ambayo yanafanyika, kila mtu anajua ni sababu ya my political stand, my political position ambayo mimi nimechukua katika nchi hii.
Fineyard Studio, sisi ni wataalamu wa kufanya kazi ya video coverage na photography. Tunakuhakikishia huduma bora ukiwa na kazi ya birthdays, graduation ceremonies, video editing, burial ceremonies, instant passports, graphic design na zaidi. Wasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0721 725 962 ama ututembelee Saika Estate off Kangundo Road. Fineyard Studio for the best quality in town.
Codes TV, Suna Munyu Kĩrĩu.
Waziri Mutahi Kagwe amezitaja tuhuma zinazomwandama kuhusiana na madai ya matumizi mabaya ya pesa katika shirika la KEMSA kuwa zimechochewa kisiasa.
We must also not be naive to the issue of the politicization and weaponization of the COVID issue. And that is a fact. We live in a country that is fairly political, and it is obvious that there is weaponization of the politics of it all.
Codes Media, ithuĩ nĩ ithuĩ ataaramu a kũhũra mbica o hamwe na kuoya video. Haha nĩho tugaga quality is our concern. Codes TV, Suna Munyu Kĩrĩu. Na katika ngazi za kimataifa.
Meya wa mji wa Portland nchini Marekani, Ted Wheeler, amemshambulia hadharani rais wa nchi hiyo Donald Trump, akimtaja kuwa mchochezi mkuu katika maandamano yaliyojaa uharibifu yaliyofanyika katika mji wa Portland.
Yesterday's events began with hundreds of cars filled with supporters of the president rallying in Clackamas County and then driving through downtown Portland. They were supported and energized by the president himself. President Trump, for 4 years, we've had to live with you and your racist attacks on black people. We learned early about your sexist attitudes towards women. We've had to endure clips of you mocking a disabled man. We've had to listen to your anti-democratic attacks on journalists. We've read your tweets slamming private citizens to the point of receiving death threats. And we've listened to your attacks on immigrants. We've listened to you label Mexicans rapists. We've heard you say that John McCain wasn't a hero because he was a prisoner of war. And now you're attacking Democratic mayors and the very institutions of democracy that have served this nation well since its founding. Do you seriously wonder, Mr. President, why this is the first time in decades that America has seen this level of violence? It's you who have created the hate and the division.
Naye mgombea urais kwa chama cha Democrat nchini Marekani Joe Biden ameweza kuwashtumu vikali waandamanaji wanaotumia uharibifu katika maandamano ya kutetea haki. Joe Biden aliwashauri waandamanaji kudumisha amani hata wanapotetea haki yao. Hata hivyo, aliweza kumlaumu vikali Rais Donald Trump kwa kuendelea kutumia uchochezi katika kampeni zake.
Setting fires is not protesting. None of this is protesting. It's lawlessness, plain and simple. And those who do it should be prosecuted. Violence will not bring change. It'll only bring destruction. It's wrong in every way. It divides instead of unites. Destroys businesses, only hurts the working families that serve the community. It makes things worse across the board, not better. No, it's not what Dr. King or John Lewis taught, and it must end. Fires are burning, and we have a president who fans the flames rather than fighting the flames.
Fineyard Studio, sisi ni wataalamu wa kufanya kazi ya video coverage na photography. Tunakuhakikishia huduma bora ukiwa na kazi ya birthdays, graduation ceremonies, video editing, burial ceremonies, instant passports, graphic design na zaidi. Wasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0721 725 962 ama ututembelee Saika Estate off Kangundo Road. Fineyard Studio, for the best quality in town.
Codes TV, Suna Munyu Kĩrĩu.
Siasa za uchaguzi mkuu Tanzania zinaendelea kuchacha.
Hii ni kwa sababu Mungu anatupenda Watanzania. Tulimuomba kwa pamoja madhehebu yote na tukamshukuru kwa pamoja. Kazi ya Mungu haishindwi.
Atakapochaguliwa na kuendelea tena kwa miaka mingine 5, nategemea atafanya mambo makubwa mengi sana.
Ndio mwisho wa habari zetu jioni ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, tunawatakia jioni njema. Hadi kesho kwa habari zaidi. Fineyard Studio, sisi ni wataalamu wa kufanya kazi ya video coverage na photography. Tunakuhakikishia huduma bora ukiwa na kazi ya birthdays, graduation ceremonies, video editing, burial ceremonies, instant passports, graphic design na zaidi. Wasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0721 725 962 ama ututembelee Saika Estate off Kangundo Road. Fineyard Studio, for the best quality in town.